Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ni ujumbe wa Bwana Yesu.
Ikiwa zimebaki siku chache kabla ya wanafunzi wa darasa la saba kufanya mtihani wao wa kuhitimu elimu ya msingi, shule ya msingi ya Kiingereza ya Tegemeo inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe wamesherehekea mahafali ya 23 mwaka huu. Nikizungumza Tegemeo namaanisha mkongwe wa shule za msingi zinazomilikiwa na kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe. Shule hii imezidi kujichukulia umaarufu wake kwa kufanya vizuri katika mitihani yake ya kitaifa, kama ambavyo anaeleza mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Imani Josia.
Tegemeo ni shule ya kwanza ya mchepuo wa Kiingereza kuanzishwa wilayani Karagwe. Shule hii ilianzishwa mwaka 1995 na kupata usajili rasmi mwaka 1999. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua shule yoyote msingi wake ni taaluma. Kitaaluma, Tegemeo ni miongoni mwa shule bora wilayani Karagwe, mkoa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Tangu kuanzishwa kwa shule hii mwaka 1995 hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amewahi kufeli mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi. Shule imeendelea kuwa miongoni mwa shule bora sana kiwilaya, mkoa na taifa kwa kuwa katika rangi ya kijani, yaani best performing primary school in Tanzania miaka yote katika mitihani yote ya kitaifa.
Awali katika risala ya wahitimu kwa mgeni rasmi iliyosomwa na Ebeneza Karoro, ametaja mafanikio ya shule hiyo.
Tumejifunza na kumaliza mada zote za elimu ya msingi. Afya na usafi wetu umeimarishwa zaidi na kupata malezi bora. Tumejifunza maadili mema kwa kufuata kauli mbiu ya shule ambayo ni kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tumefanya mitihani na mazoezi ya kutosha ambayo itatusaidia kufaulu vizuri mtihani wa taifa. Taaluma ya shule yetu imeimarika kwa kuwa na ufaulu wa daraja A katika mitihani yote ya kitaifa. Tumeshiriki shughuli mbalimbali za nje ya darasa kama vile michezo, utunzaji wa mazingira na elimu ya kujitegemea kupitia kilimo na ufugaji. Tumekuwa na walimu au walezi wa kutosha kwa kipindi chote tulichokuwa hapa shuleni. Kuwa na chumba maalum chenye vifaa vya kufundishia na kujifunza somo la TEHAMA.
Unashindwa nini kumleta mwanao katika shule hii? Mlete, tutamlea, tutamtunza kimwili na kiakili, na hatimaye utavuna kila kizuri ambacho ulikuwa ukitegemea kutoka mwanzo. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.